Jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu. Ina rekodi, ina hesabu. Jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu ikiwa ni part 2C, part 2C. Ni part 2C. Part 2C, yes, part 2C. Jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu. Tuliishia kwa kusema kwamba Musa alijua njia, alijua Injili. Haleluya. Musa alijua Injili. Aha. Mwanzo kabisa tulipoanza somo hili, part 2A, tulisema kwamba tuliona kwamba tunatumia maneno yetu kupokea nguvu za nani? Nguvu za Mungu zinazoshikika, au ndio siweze kutoa matokeo yanayoshikika. Hivyo moja wapo ya njia ni kutumia maneno nini? Maneno yetu. Haleluya. So maneno yetu inatusaidia kuweza kupokea au kupokea utendaji wa nguvu za Mungu ambazo zinashikika, mambo kuwa halisi ama kuingia kwenye uhalisia wake. Na tukawa tunaona Musa na fimbo aliambiwa uko na nini? Haleluya. Sema niko na fimbo, nyosha hiyo fimbo kwenye bahari. Na Musa akafanya nini? Akafanya hivyo. Tukasema kwamba tuelewe, tukasema kwamba fimbo ya Musa ama mambo ya Musa kupasua bahari ilikuwa ni Luka picha. Ilikuwa tu ni Luka picha. Yaani kuna kitu ambacho tunafaa tuone halisi pale. Haleluya. Katika ile scenario tunaona kitu kingine tofauti. So maana kwenye kitabu cha Waebrania Biblia inasema kwamba Musa katika imani, yani kwa imani Musa alipasua bahari ya Shamu. Haleluya. So si mambo ya fimbo, hapo kuna imani. Haleluya. So tukasema kwamba Musa alijua Injili na alijua principle ya nguvu za Mungu. Alijua namna nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. So maneno ambayo Paulo aliwaambia watu, na pia mnakumbuka tukisoma habari za Paulo kwenye mashua akiwatia watu moyo, akiwatia watu wale moyo, akiwatia moyo, akiwatia ama akiwapa ushauri baada ya kuwa alianza kuambia kwamba kuna shida kwenye hii safari kule tunaenda, lakini wakaamua tu kwenda, lakini shida ikatokea. So maneno ambayo Paulo aliwapa watu haikuwa Injili. Mambo ambayo Paulo aliwapa watu wale haikuwa ni Injili, haikuwa ni Injili. Bali imani yao ilihusiana na nguvu za Mungu. Imani yao ya kuokolewa ilihusiana na nguvu za Mungu. So Paulo alijua kanuni ya kutumia nguvu za Mungu na akatumia maneno yake ili achochee imani at least ndani yao watu ipate kushirikiana na nguvu za Mungu, wapate kuokolewa. Haleluya. Wapate kuokolewa. So Paulo alijua kwamba wale ambao alikuwa nao walikuwa na ushawishi mkubwa wa kuleta matokeo mazuri. So Paulo alijua number one, hao watu pia wanaweza wakaleta matokeo ya kutokuamini wakasababisha hatari. Na pia akajua pande nyingine wana ushawishi mkubwa. Maana ukiwa na watu ambao hawakuamini, hamko kitu kimoja, wana ushawishi mkubwa wa kupinga matokeo yasionekane, si ndio? Na pia hao watu wanaweza wakashawishika, wakatumia maneno ya imani, wakakubaliana na wewe, wakaamini katika maneno yako na kukawa na ushindi mkubwa. Haleluya. So Paulo alijua vyote, alijua vyote. So alijua pia wana ushawishi mkubwa wa kuleta matokeo mazuri. Hebu tusomee Matendo ya Mitume 27:30 na 31. Soma 30 kwanza. Acts chapter 27 verse 30. Nataka tujaribu kusoma kidogo kwa ajili ya muda.
Matendo ya Mitume 27 30 inasema, na baharia walipotaka kukimbia, na kuiacha merikebu,
30. So waliona hatari. So walikuwa wanataka kufanya nini? Kule kukimbia ni nini? Walikuwa wanataka kuelezea hofu ndani yao, mafadhaiko ndani yao.
wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo.
31.
Paulo akawaambia, akinda na askari hao wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka.
Ona. Merikebu inayumba, inapigwa Na upepo. Na kabla ya safari mlielezewa kile kitafanyika, si kwamba hamuna kopi, si ndio? So kweli kimetimia. So ona merikebu inayumba, alafu baadhi kuna watu walikuwa wanataka kuchomoka. Haleluya. So Paulo akawaambiaje? Hebu soma 31, hebu soma 30, 30 na 31.
Na baharia walipotaka kukimbia,
So mabaharia walikuwa wanataka kufanya nini? Naelewa tayari meli iko kwenye hatari. Haleluya. Ehe.
na kuiacha merikebu.
Ona mfano. Ona. Umepepa mtu. Niseme mchukulie mfano kwamba umepepa mtu kwenye gari aidha ama kwenye pikipiki. Alafu mteremko ni mrefu na imekata brakes. Alafu mwambie pikipiki imefanya nini? Ama uko kwenye juu ya anga kwenye ndege na ndege ime lose control, yaani mitambo ime disconnect na kila kitu. Huyo mtu akiruka kutoka juu kwa ndege atakuwaje? Atakufa, si ndio? Mimi naendesha, imekata brakes, tuko kwenye hatari. Mimi najua tuko kwenye hatari. Nimemwambia hapa kuna hatari kwa sababu tayari imekata brake. Akiruka si ndio? Alafu namwambia tulia, usiruke, si ndio? So hawa walikuwa wameona hatari, wanataka kuruka wachomoke kwenye meli. So Paulo akasemaje 31?
Paulo akawaambia akinda na askari,
Akita, yani wale viongozi waliokuwa pale. Ehe.
hao wasipokaa ndani ya merikebu
Hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka, maanake mtakufa.
hamtaweza kuokoka.
Kuokoka hapa si kuokoka kwa Injili, ni kuokoka physically, kutokufa mwilini. Haleluya. So Paulo alijua direction, ndio anawaambia yeye anayetaka kutoka merikebuni hataweza kuokoka. So Paulo alijua direction, alijua njia, alijua namna wokovu utatokea. Haleluya. Alijua hata lijo tuko kwenye hatari. Hebu niambie Joshua, mko kwenye hatari ambayo watu wanaiona, hawangojei waambie, wanaona. Alafu nawaambia msijaribu kutoka hata mtu mmoja humu ndani, maana mkitoka humu ndani hamtapona, hamtaokolewa. Haleluya. Wewe unafikiri watu watakuonaje? Takuona kama wazimu. Lakini so Paulo aliwaambia na ujasiri kwa sababu alijua njia. Haleluya. Alijua mwelekeo. So hawa watu walikuwa wameokopa tayari. Walikuwa wameokopa. Hawa watu walikuwa wameokopa tayari. So ni maneno tu ya Paulo ya imani yalikuweko humo ndani. Kwenye merikebu tayari hao watu walikuwa wameingisha hofu, walikuwa wameokopa, manake ni maneno ya Paulo yaliyochangia wokovu wao. Ni maneno ya Paulo yaliyokuwemo tu humo ndani ili wapate kuokolewa, maana hawa tayari walikuwa wameingiwa hofu, wamejaa mashaka ndani yao. So ni maneno ya Paulo yaliyokuwa humo ndani kwa ajili ya msaada, ama ilikuwa humo ndani kama msaada. Haleluya. So namna gani hawa watu walikuwa wanaenda kuokolewa na hatari? Namna gani hawa watu walikuwa wanaenda kuokolewa na hatari? Namna gani hawa watu walikuwa wanaenda kuokolewa na hatari? Ni kwa kuamini mtumishi wa Mungu, ama waliamini mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo. Waliamini mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo. So namna gani walikuwa wataokolewa? Ni kwa kuamini mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu Paulo. Haleluya. So kama wangelimwamini Paulo, waruke, wangeangamia. Haleluya. So hao watu walihitaji kumwamini Paulo. Hao watu walihitaji kumwamini Paulo. Hao watu walihitaji kumwamini Paulo. Sasa huku kuamini kunaitwa heshima. Unaweza kaandika hiyo. Huku kuamini kunaitwa heshima. Sasa huku kuamini kunaitwa heshima. Ndio hona. Walihitaji kumheshimu mtumishi wa Mungu. Kuna Biblia nimesoma hapa King James ni nzuri. Haleluya.
Biblia yako ni kuna maneno inakuwa imelaswa. Nitakuonyesha mfano wa hii Biblia. Ningeshauri watu wanunue Biblia King James kama hii. Ka Biblia kasuri sana. Mimi sikai kasoma. Kumbe kuna maneno yamelaswa. Maneno yenye chalaswa kwa Biblia ukisoma ni nzuri.
Ni the same na ile ya kudownload.
But ya kudownload I think inategemea umedownloadia wapi. Kuna zingine hazina Kiswahili, ya King James haina majina.
Nilikuwa nafikiri anamaanisha ile ya SWOT, kama SWOT.
Yeah, hiyo iko sawa.
Ya SWOT iko sawa, na kuna zingine King James ambazo ziko na contents ama strong contents, yani mambo ya kufasiri, hizo ziko sawa. Nyingi zimelaswa. Kama hii yani nimesoma nikashangaa sana. Unajua maneno, kuna nini na wangapi wako WhatsApp sasa? Kama mko WhatsApp, simu tu ni vile imenisumbua sumbua. Kuna mafundisho nimeona mazuri anafundisha kuhusu Luka ya asili, mwanzo wa Luka kutokea Agano la Kale. Inafundishwa vizuri sana. Hebrews vile ilikuwa kuna Luka ya kwanza, Yakobo alikuwa Myahudi, nani, Ibrahim alikuwa Myahudi na alikuwa anaongea Hebrews, na Hebrews ilikuja ikawa na Luka inaitwa Aramaic, sijui Aramaic, alafu tafsiri ikatokea kule kwa Aramaic ikakuja kwa Kigiriki. Haleluya.
Kulingana na, sijui kama naweza ongea, but kulingana na utafiti yenye nimefanya, Kiebrania ni lugha, tuseme Abraham ametokea kwa Genesis 11 na hao watu walikuwa wanaongea Kichaldean, kama Kichaldea hivi.
Eh? Eh? Yeah. Eh.
Sikumbuki venye, sijui ni Kichaldea ama kinini, but kuna lugha fulani walikuwa wanaongea. So Kiebrania I think kulingana na vile ambavyo nimeangalia ni lugha ambayo kwa ukubwa wanaweza kuwa walitoka nayo Misri. Wana wa Israeli walitoka nayo Misri.
Kaanza kuitumia.
So ndio maana Musa akiitumia jangwani kuandika ni lugha ambayo Wamisri wote walikuwa wanaijua, maana wote wamekuwa colonized kule Misri. So ni kitu ambacho wako aware nacho, but kina Abraham, kina Adam au wote ndani ya wako wanaongea Kiebrania. Ndio maana lugha za Musa za kufundishia unakuta kuna, ukizielezea hizo majina na lugha unapata kuna ufunuo wa Mungu ndani yake.
Ya kwa kila majina yao.
Ya maana alitumia, yani alikuwa anajaribu kuwasilisha ujumbe. Ndio maana pia kutumia kila mtu, kuna watu walifanya tu kuchagua.
Yeah.
So but
Alichusi watu. So hii Biblia ni kasuri by the way. Kadogo lakini kana kasuri sana. Ni kasuri sana. Haleluya. So ona kila ambacho Paul, dini hao watu kila ambacho walifanya kwenye mashua kumwamini Paulo ilikuwa ni heshima. Haleluya. Inaitwa hona. Walimwamini Paulo, yani kumwamini Paulo manake walimheshimu Paulo. Haleluya. Walimheshimu Paulo ndio wakapokea kila ambacho kilikuwa kimesemwa na Paulo kwamba mtaokolewa. Haleluya. Mtaokolewa. So huko kuamini kwa aina hiyo kunaitwa heshima. Kuamini kwa aina hiyo kunaitwa heshima. Elewa hao watu walikuwa hawajaokoka kwa kukaliwa na Roho. Haleluya. Hao walikuwa watu ambao hawajaokoka kwa kukaliwa na Roho. So elewa, mtu ambaye hajaamini apokee wokovu, wewe unamtokea na kumuonyesha kuokolewa kwake physically. Haleluya, kwenye hatari. So kuamini kwa aina hiyo, wakati unamuelezea na aamini mambo yako, manake kuamini kwa aina hiyo kunaitwa heshima. Haleluya, kunaitwa heshima. Ndio sababu tunaona hata Yesu aliponya watu ambao walikuwa hawajafanya nini? Hawajaokoka. So inategemea wale ambao hawakumheshimu hawakupokea. Wale ambao walimheshimu walifanya nini? Walipokea. Haleluya. So ungekaa chini alafu anza kuangalia background yake, udhaifu wake, maana yake ungemtoa makosa, na kwa sababu hiyo haungepokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Huko kuamini ama kuamini kwa aina hiyo kunaitwa heshima ama hona. So tuliona sio injili ya ufufuo wa Kristo, bali ni namna ya kuelezea nguvu za Mungu. Haikuwa ni injili. Maneno ya Paul hayakuwa ni injili. Hayakuwa ni injili, lakini ilikuwa ni namna ya kuelezea nguvu za Mungu. Tuliona sio injili ya ufufuo wa Kristo, bali ni namna ya kuelezea nguvu za Mungu. Ni kama unajua ukiwa na watu ambao hawajaamini injili na wako kwenye hatari, unajua kuna tofauti uanze kuwahubiria imani ya wokovu, waamini kwenye wokovu wakuokolewa roho zao, na kuna tofauti ya kuwaelekeza ili wapokee wokovu watoke kwenye hatari walioko ndani. Haleluya. So Paul hakuwaelekeza kwa injili, si kwamba hakuwa anajua injili. Haleluya. Aliwaelekeza kwenye wokovu wa kutoka kwenye hatari waliokuwa ndani. Haleluya. So ilikuwa ni namna ya kuelezea nguvu za Mungu. So namna ya kuweza kusababisha nguvu za Mungu siweze kufanya kazi. Paulo, maneno ya Paulo yani ilikuwa ni namna ya kuelekeza. Maneno ya Paulo yalikuwa ni namna ya kuweza kusababisha nguvu za Mungu siweze kutenda kazi. So kuna namna ambavyo unaweza ukasababisha nguvu za Mungu siweze kutenda kazi kwa watu wasioamini. Kwa watu wasioamini. Hiyo si lazima mtu awe ameamini Injili ndio pata kumwombea atoke kwenye hatari. So tuelewe, mtu asiyemheshimu ni mtu usiyemheshimu huwezi msikiliza. Mtu usiyemheshimu huwezi msikiliza. Tuelewe kwamba mtu usiyemheshimu huwezi msikiliza. Mtu usiyemheshimu huwezi msikiliza. Heshima ni kwamba unatoa uzito. Heshima ni kwamba unatoa uzitokani kwa yeye anayesema. Heshima ni kwamba unatoa uzitokani kwa yeye nini, kwa yale anayosema. Heshima ni kwamba unatoa uzitokani kwa yale anayoyasema. Heshima yani ni uzitokani unatoa kwa yale ambayo anayasema. Hawa watu walimwambia Paul alizungumza, nawaambia mtu mmoja hata mmoja asitoke nje. Haleluya. So kwa yale maneno ni uzitokani ambao unayapa yale maneno, unayachukuliaje yale maneno? Haleluya. So ni kama vile nimezungumza kitu hapa, kuna rahisi kutamka maneno kwa maisha ya watu. Eh?
Hiyo jambo umezungumza imenikumbusha, I think ilikuwa Tuesday.
Yeah.
Sunday ndio tulikuwa na junior hapa.
Yeah.
So unajua akwangi mtu wa kuongea kwa urahisi.
Yeah.
So nilipofika Tuesday akaniambia, "Mama, nikwambie kwa kitu."
Eh.
Nikamwambia, "Eh, niambie." Mami, unajua mimi huwa naheshimu pastor, huyo pastor wenu sana.
Uh-huh.
So nikamuuliza aje. Akaniambia before afanye mtihani, kuna siku tulikutana na yeye wakienda kufanya, I think ilikuwa siku ya mwisho.
Yeah.
Wakienda kufanya social.
Yeah.
So akasema hiyo siku ulimpatia 50 bob.
Mm.
Akamwambia ashike kwa mkono. Sasa yeye hakuelewa. Nilimwambia ashike kwa mkono, ashike kwa mkono. So amesema wakati walifika alikuwa anaenda shule nasikia akule, anunue kitu akule na hiyo pesa. Akakumbuka pastor alisema nishike kwa mkono, nishike kwa mkono. So akasema wakati aliingia kwa kufanya social, akasema number 1 mpaka number 7 na inakuanga map.
Mm.
Hiyo inakuanga obvious, inakuanga map.
Mm. Yeah.
So unajua map work ni ile kitu unaangalia pale unaandika answer.
Mm.
Akasema akafanya number 1 mpaka number 7 akajua sasa kuna 7 marks.
Mm.
Kusoma namba 8 akasema kimeumana.
Mm.
Akakaa akajiuliza sasa nitafanya aje. Akasoma namba 9 kimeumana, namba 10 akasema mimi kwisha. Hii nimeanguka. So akakumbuka alikutana na pastor asubuhi na akampea 50 bob akamwambia ashike kwa mkono.
Eh.
Kwa mkono. So amesema alikuwa ameingiza kwa socks. So akaitoa kwa socks.
Eh.
So invigilator wale wenye huwa wanaangalia mtihani akaanza kumwangalia akafikiria anaiba mtihani.
Eh. Uh-huh.
So akatoa, kutoa akatandika hapo juu ya meza ndio huyo invigilator asione kwamba ni mtihani.
Yes.
So akasema hii kitu niliambiwa nishike kwa mkono, nikaona.
Eh.
Akaichukua akaishika kwa aliokota pale akashika kwa mkono.
Akatundika.
Akasema wakati alishika hiyo pesa kwa mkono, akaambia Mungu, Mungu, hii pesa mimi nimeambiwa na pasta, na pasta ninaamini ya kwamba ako na nguvu zako. Alisema nishike kwa mkono. Alisema wakati alishika hiyo pesa kwa mkono, alisikia tu amefurahi, akasikia majibu zimeanza kukuja. Huyu mtoto alipita nini ndiye alipita kuliko subject zingine.
Social.
Eh.
Alishika pesa kwa mkono.
Alishika pesa kwa mkono. Hiyo kitu ameniambia Tuesday.
Heshima. Hiyo ni ni heshima.
Unajua ananiambia mama huyu huwa anaheshimu huyu pastor wetu sana. So hiyo siku akaniambia alishika pesa hivi.
Heshima.
Akakumbuka kila kitu.
So tumesema tuelewe, mtu usiye mheshimu huwezi kufanya nini? Huwezi msikiliza. Na heshima ni kwamba unatoa uzito gani kwa yale anayoyasema. So ukimwambia inuka juu, alafu unaanza kusema huyu naye ana wazimu au ana nini? Yaani unasemea moyoni. For example, unaambia mtu inuka juu, nimekuchusi, nikamwambia inuka juu. Wewe unaanza kusema moyoni aje? Huyu naye no, huyu si wazimu, akili yake ni nzuri. Manake unakosa heshima. Haleluya. So amekuambia inuka, unahitaji kufanya nini? Kuinuka, njoo mbele. Unahitaji kukimbia. Haleluya. Kukimbia, onyesha heshima. Haleluya. Onyesha heshima. Hebu soma Marko chapter 6 verse 1 kuendelea kidogo. So unajua mtu kutokuheshimu haina, si lazima atamke. Unaweza mwambia kitu lakini ndani ya moyo wake ana questions. Unaona? Mark chapter 6 verse 1.
Inasema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia
Wapi huko? Kwa nchi yao kwenye alisaliwa.
Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
Mnafikiria walisema? Endelea.
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala
Endelea.
mwana wa Mariamu
Ona tayari vile wanamshusha hadhi.
na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake.
So mnaona kuchukua maana yake hawakupokea. Imekaa kilia. Yesu ameenda kwa nchi yao kwenye alisaliwa, kaingia sinagogi akaanza kufundisha. So kwa sababu hawa wanamjua, ndio alichokuwa anafundisha with power, ufunuo umejaa. So shida haikuwa kwa chenye anafundisha, shida yao ilikuwa background.
Ni nani anayasema hayo?
Ni nani huyu? Eh? Yaani shida hapo ndio ilitokea. So walikataa tu kupokea kwa sababu, si kwa sababu wamesema mambo mabaya. Wamekataa kupokea kwa sababu background yake haistahili. Kuna wakati nimeshaisema kwamba kuna mtu anawasikiliza watu ambao wafundishi vizuri kabisa, watu ambao wamechanganyikiwa kwenye mafundisho ya Kristo. Akiona post yako umeandika, ataruka asome kwa yule ambaye afundishi vizuri. Shida si kwa sababu shida iko kwa kile umeandika, shida iko kwa wewe, namna anavyokuchukulia. Yaani amekuondoa heshima kabisa. Haleluya. Amekushusha hadi viwango kwamba hawezi kukaa kusikilize. Hata kama unasema kizuri, hawezi kukaa kusikiliza. Haleluya. So anakuwa amechukua. Haleluya. So Yesu alifika katika nchi yao aliyosaliwa, ama alikokulia na kadhalika. So kushangaa ni kusema watu wa kwao walimjua tangu utotoni. Hebu tusomee kwenye walishangaa hapo. Alipanda alipokuwa akifundisha, alafu
Nasema Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa.
Hapo kushangaa manake ni kusema watu wa kwao walimjua tangu utotoni, walicheza naye. Kushangaa, Joshua, kuna watu mmekuwa na wao, wakati utakuwa umekalia kiti, wengine watakushangaa sana, kumefanyika fanyikaje? Huyu mwanafunzi tulikuwa tu na yeye. Haleluya. So walicheza na yeye ile shavana ile chongololo ile, walifanya haya mambo yote wakiwa na nani? Na Yesu. So kushangaa ni kwa sababu walimjua background yake. Haleluya. Hawakushangaa kwa sababu wako tayari kupokea. Walishangaa kutokea, kakuaje huyu jamaa omba omba huyu hataeleweki kabisa, kukakuwa kwaje? Haleluya. So walifanya wote mambo ya utotoni wakiwa na Yesu. So walichukua watu waliokuona wanashangaa sana kwa sababu ya ukoo wenu, yani ukoo wenu. Watu ambao watakushangaa, wanakushangaa ni kwa sababu wanaangalia wapi? Ukoo. Haleluya. Kule umetokea. Unaweza ukatoa so wanaweza wakatoa mambo mengi kuhusu. Haleluya. Wanaweza wakakutoa makosa, wanaweza wakakutoa mambo mengi. So kuongea kwao hivyo, kuongea kwao wanakuwa wanaongea kinyume na nguvu za Mungu. Kuongea kwa hawa watu waliongea kinyume na nguvu za Mungu. Hawakuwa tayari kupokea nguvu za Mungu ziwahudumie, waliongea kinyume na nguvu za Mungu. Kuongea hivyo manake waliongea kinyume na nguvu za Mungu ambazo kwa wakati huo zilidhihirika tokea kwa Yesu. Wakati wa Yesu nguvu za Mungu zilikuwa zinatoka kwake akiwa mwilini. Ni yeye aliyekuwa, tuseme ni yeye aliyekuwa anadhihirisha nguvu za Mungu wakati wake akiwa duniani. So nguvu za Mungu zilidhihirika kutoka kwake. Ni yeye aliyekuwa kama kisima cha nguvu za Mungu ama store house ya nguvu za Mungu. So yeye anahudumu nguvu za Mungu, na saa hiyo hiyo kwa sababu ya background yake, maneno yenu yanadhihirisha kwamba hamko tayari kushirikiana na nguvu za Mungu ambazo zinaweza kuwahudumia. Haleluya. So wengi kwa sababu wamekuona unafanya miujiza, wanaanza kusema alienda Nigeria. Ni kwa sababu tu wanakuona umeanza kufanya nini? Miujiza. Hebu ona wewe unafanya miujiza, wameshaanza. Huyu alienda Nigeria. So manake tayari hawatafanya nini? Hawatapokea. So wakati unaanza kufanya miujiza unaanza kusikia huyu alienda Nigeria, anatumia nguvu za giza. Ni kile mama amesema, wakati Mungu anatenda kazi kwenye maisha yako unaanza kusikia hii ni ya Illuminati. Wakati sina gari mimi ni mtumishi wa Mungu. Wakati nimenunua gari nimekuwa wa Illuminati hao. Haleluya. Wakati sifanyi miujiza kimya. Wakati nilianza kufanya miujiza alienda Nigeria. Haleluya. Anatumia nguvu za giza. So huyo mtu atapokea kweli? Hawezi pokea. So anakuwa ameongea kinyume na nguvu za Mungu ambazo ziko pale kwa ajili ya kumhudumia yeye. Haleluya. Mstari wa 6 unasemaje?
Mstari unasema mstari wa 6, akastaajabu kwa sababu
Yesu akastaajabu kwa sababu So ona, Yesu alijuaje hawakuamini?
ya kutokuamini kwao.
Maneno. Haleluya. So kwa sababu ya maneno yao yalionyesha kutokuamini. Kwa sababu ya maneno yao yalionyesha kutokuamini.
Walimshusha Kristo. Hao watu walimshusha. Maneno yao yalionyesha kutokuamini, manake walimshusha hadhi. Haleluya. Kutokana na maneno yao Yesu aliyaita kukosa. Hebu endelea kusoma mstari wa 4 unasemaje?
Mstari wa 4 anasema, Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe.
So kwa sababu ya maneno yao, kwa sababu ya nini? Ama kutokana na maneno yao, Yesu anayaita ni kukosa heshima. Huo mstari wa 4. Maneno ya mtu, mimi nakufundisha leo, kuna mtu anaweza jifanya ni mzuri kwako, lakini maneno yake atakayoyaongea yanakuonyesha wazi kwamba hata huna heshima kwangu wewe. Kwanza namba 1, hata uko karibu na mimi ni kunipika, unanipika. Je, mtu anaweza kuja kuambia ya for example, kama vile nimesema niseme maneno kwa watu hapa. So wakati ambapo nitakuwa, unajua wakati nitasema tu pap, ni kama muhuri umepigwa. Hicho kitu kitakutafuta, kitakuandama. So mwingine atakuja kwa sababu alisikia vibaya. Anakuambia, weka tu bidii, wewe weka tu bidii, weka tu bidii. Najua itakuja tu kufanyika, weka tu. Lakini ukisikiliza maneno yale unaona kabisa ndani ya yale maneno huyu jamaa anafanya nini? Atakubaliana, atafurahia, amedharau. Haleluya. Yaani ni vile tu hawezi kukuambia wazi tu kwamba wewe unajisumbua bure. Sana tu. Haleluya. So maneno yao yalionyesha kwamba wamekosa heshima. Haleluya. So kuanzia leo ukiona mtu anakuongelesha, sikiza maneno yake kama uone kama kuna heshima imo ndani ama kuheshimu, si ndio? Una right ya kumwambia na pia heshimiwi kwao. Sasa yeye mwenyewe ajichasie. Maana mimi ukiniambia hivyo nitajichasia na nitajua kweli kweli. Maana kwa nini kama umesema hivyo na kweli nilikuwa najua I'm just pretending ndani mwangu, hata singetaka ufanikiwe. Si mwenyewe ninajua tu kweli umekundua. Kwa siku nyingine nikija kwako lazima niwe study kabisa. Kwa sababu nikiongea tu hivi hivi utanukuu maneno yangu na utaniambia exactly. Haleluya. Ndio sababu wakati mwingine mtu akiandika post, kwani usikii Luka? Siku moja tutajifunza huku mbele. Unajua maneno yana sauti. Hata ukisoma kimoyomoyo, kwani usikiangi sauti ndani? Sauti iko. So wakati unasoma barua ya mtu ameandika Facebook, kwani unasikianga sauti? Wakati mwingine, by the way, mimi nikisoma naweza soma post yako, naanza kusikia sauti yako vile uliandika. Naanza yani kusikia kama uliandika mimi ni Joshua, utaniona mimi ni nani. Hiyo sauti naisikia ikija powerful. Kama yani inategemea uliandika kwa kama uliandika kwa unyenyekevu, nasikia ndani mwangu sauti ya nini? Ya unyenyekevu. Kama ni sauti ya kujiinua, kama ni sauti ya ukejeli. Ndio sababu unaweza soma post ya mtu unasikia kabisa huyu anaongelea hii si tu kuandika, kajifanya kaandika post lakini anapika mtu vita mahali. Haleluya. Kuna mtu anapikwa kichapo mahali. Tuko pamoja? So kuna heshima fake ambayo leo inafanya watumishi wengi wanaponya wagonjwa ama wanafanya, yani niseme kuna heshima fake. Heshima nini? Fake ambayo leo inafanya watumishi wengi either wanafanya miujiza, wanaponya, wanafanya mambo makubwa. Nitakuelezea inaitwa kwa nini inaitwa heshima fake. Kuna heshima fake ambayo leo inafanya watumishi wengi wanafanya mambo makubwa, wanaponya watu, wakija kanisani wanapona. Yaani mtu anakuja akija hawezi toka hapa hajapona, lazima atapona. Utaona hiyo heshima fake. Heshima hiyo fake inasababisha wahubiri wanafanya miujiza mingi sana. Haleluya. Wanafanya miujiza mingi. Unajua Yesu, by the way, Yesu hajafanya miujiza mingi kwa sababu ya nini? Heshima. Haleluya. Kwanza asua sana kwa nchi yake mwenyewe. Hakukuwa na miujiza mingi kwa sababu hawakumheshimu. Haleluya. Sasa mfano ni huu. Unakuta Wanamheshimu mtumishi zaidi. Unakuta wanafanya nini? Wanamheshimu mtumishi zaidi, alafu wanamuona mtumishi badala ya kuona nguvu za Mungu, au badala ya kumuona Yesu anayefanya kazi ndani yake. Narudia, wanamheshimu mtumishi zaidi. Nimetumia neno zaidi, manake ni zaidi, au wanamuona mtumishi badala ya kuona nguvu za Mungu ndani yake, au badala ya kuona Yesu anayefanya kazi ndani ya huyo mtumishi. Wanamheshimu mtumishi zaidi, au wanamuona mtumishi badala ya kuona nguvu za Mungu, au badala ya kumuona Yesu anayefanya kazi ndani yake. Simekaa sawa? Unajua kuna tofauti ya kuweka focus kwa mtumishi na ukasahau kutaja matendo ya Mungu kupitia yeye. Haleluya. Sasa sikia. Sikia. Utasikia wanaongea au mtu anaongea, anasema, oh, mimi naenda kwa mtumishi fulani, najua tu akinikuza, akiniwekea tu mikono, mimi napona. Kweli akienda itafanyika hivyo. Si ni kweli? Kweli akienda itafanyika hivyo. Mimi naenda kwa mtumishi fulani, najua akinikuza, akiniwekea mikono, hakika nitapona. Haleluya. Na akienda hayo mambo itafanyika. Utasikia mwingine anasema, oh, mimi nisipowekewa mikono na fulani siwezi kupona. Itafanyika ama itafanyika? Itafanyika. Hivyo huyu mtumishi anakupa nini? Anakuwa amejiwekea heshima tunayoita heshima fake. Haleluya. Yaani mtu ukisudia watumishi, hakuna mtumishi mkubwa na mtumishi mdogo, si ndio? Hakuna mtumishi mkubwa na mdogo. Sisi wote tuna roho moja ambaye kwa huyo roho tumepokea utumishi. Haleluya. So mtumishi anaweza akatumika sana kwenye mambo ya rohoni kuliko mtumishi mwingine. Haleluya. So ni yeye ambaye anaweza akatumika zaidi kuliko huyu mwingine. Lakini haina maana kuna ukubwa katika hali ya utumishi, namna ambavyo roho ameleta utumishi ndani yetu. Haleluya. Manake kuna namna ambavyo, na ninapozungumza hivi kuna watu unaweza kuwa unawaona, unaweza kuwa unaanza kuwaona kwenye picha yako, wanakuwa wamemheshimu mtumishi. So maneno yao yatakuonyesha ni nani kati ya Yesu na mtumishi, ni nani anaheshimika kwenye katikati ya watu wawili. Haleluya. So hutawasikia wakimtukuza Mungu, lakini utawasikia wakimtukuza nani? Mtumishi. Manake hata wakija kwako kuconvince uende uponyaji, hawatakuelekeza kwa Mungu, bali watakuelekeza kwa mtumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wanakuwa wamempa mtumishi heshima zaidi ya nani? So yeye akikuhudumia haina maana utapona. Haleluya. Kupona utapona, miujiza itafanyika kwa sababu umempa udhamana mkubwa. Haleluya. Tunaita heshima fake. Sasa sikia. Biblical honor ama heshima ya kibibilia ni mtu kuweza kujua. Heshima ya kibibilia ni mtu kuweza kujua namna nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, alielewa namna ambavyo nguvu za Mungu zinafanya kazi. Biblical honor ni mtu kuweza kujua namna nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Ufunzwe namna gani nguvu za Mungu zinafanya kazi. Nataka uelewe Biblia, kuna tofauti ya biblical honor na honor ambayo imetokana na mtumishi. Honor ambayo imetokana na mtumishi, mtu ataacha mtumishi wake hapa, anaendea mtumishi mwingine amuombee ndiye atapona. Tuko pamoja? Biblical honor ni kujua namna ambavyo nguvu za Mungu zinafanya kazi. Kama utajua kanuni ya nguvu za Mungu namna zinafanya kazi, sihitaji mtumishi aliye na umati mkubwa. Hata kama ana watu wawili, Sinajua kupokea nguvu za Mungu. Kila mimi nahitaji tu na niombee. Haleluya. So hata nikiwa kitandani naweza hitaji Isaac peke yake, naweza hitaji favor. Favor, funika mkono, niombee. Sinajua kutumia. So wakati kanaomba tayari kanasalisha nini? Nguvu. Kwani unataka nyingi? Kuna nguvu za Mungu nyingi na kidogo. Nguvu za Mungu ni nini? Ni nguvu za Mungu. Manake katasalisha nguvu, alafu nitatumia hizo nguvu kufanya nini? Kutoka kupona na kusimama pale. Haleluya. So sihitaji mtu ambaye amepopea. Nahitaji tu mtu ambaye atasema neno, si ndio? So biblical honor ni mtu kuweza kujua namna nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. So uelewe kanuni, uelewe kanuni, uone na kujua kwamba ni Mungu anayedhihirisha nguvu zake kupitia huyu mtumishi. Narudia. Uelewe kanuni, uelewe kanuni, uone na kujua, uone na kujua kwamba ni mtumishi, ni Mungu anayedhihirisha nguvu zake kupitia huyo mtumishi. Uone na kujua kwamba ni Mungu anayedhihirisha nguvu zake kupitia huyu mtumishi. Ndio sababu Acts chapter 10 verse 38, mwandishi hakuandika, ameandika alafu amemtambua, anatambua si tu Yesu wa Nazareti. Si anasema ni nini kilikuwa ndani yake. Si ni kweli? Anasema ni nini kilikuwa ndani yake. Maana anakitambua hicho. So anasema maana kama si huyo roho aliyekuwa pamoja naye, maana Yesu mwenyewe ni hangefanya chochote. Haleluya. Hangefanya kitu. So anatambua. Ndio sababu Yesu anasemaje? Anapowatuma wanafunzi, anasema niko pamoja nanyi, si ndio? Niko pamoja nanyi. Maanake sitawaacha, siko kando. Sasa wakati utakuwa unafanya maajabu, usichukue ule utukufu, ujue ni nani anafanya, ni mimi. Haleluya. Maanake sifa na utukufu zinahitajika kwangu mimi, niliye pamoja na wewe. Haleluya. Tuko pamoja. Inaitwa heshima. So biblical honor, unaheshimu mtumishi wa Mungu na unajua hiki ni kipawa cha Mungu kwangu. Narudia, heshima ya kibibilia, unaheshimu mtumishi wa Mungu kulingana na heshima ya kibibilia ama biblical honor. Unamheshimu mtumishi wa Mungu, alafu unajua hiki ni kipawa cha Mungu kwangu. Huyu mtumishi ni kipawa cha Mungu kwangu. Watumishi wa Mungu ni vipawa. Aliteka mateka akatupa vipawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unamfanya nini? Biblical honor, unamheshimu mtumishi wa Mungu, unajua hiki ni kipawa cha Mungu kwangu. Tuko pamoja? Hiki ni kipawa cha Mungu kwangu. Haleluya. Sikia hii tena. Ili wewe uweze kumheshimu mtumishi wa Mungu, ili wewe uweze kumheshimu mtumishi wa Mungu, ili wewe uweze kumheshimu mtumishi wa Mungu, lazima uongee sana juu ya huduma yake. Lazima uongee sana juu ya huduma yake, kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu aliongea sana kuhusu huduma ya Yesu. Haleluya. Alikuwa akiongea wakati tu alisikia habari njema kuhusu Kristo, alianzia pale kuongea kuhusu huduma yake, si ndio? Alikuwa anasema yes, Yesu anaponya, nguvu za Mungu ziko ndani yake, anatembea na Mungu, amepakwa mafuta, Roho Mtakatifu yuko pamoja naye. Haleluya. Alikuwa akitamka kuhusu huduma ya Yesu. So aliposikia habari za Yesu, alikuwa akisema moyoni mwake, nikigusa tu nguo yake. Aliposikia habari za Yesu, Alikuwa akisema moyoni mwake, nikigusa tu nguo zake. Habari za Yesu ni zipi? Tumeziona kwenye Acts chapter 10:38. So alikuwa akisema kuhusu habari za Yesu, nikigusa tu. Unajua haina tu maana alikuwa akisema tu, unajua haina maana alikuwa akisema tu kila saa ni wakati nitakutana na Yesu nitakusa ama nikikuza. No, alikuwa akiexpress, alikuwa akisema zaidi ya pale. Haleluya. Mwandishi anaandika in summary, lakini alikuwa anazungumzia matendo makubwa ambayo Mungu anatenda kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Ndio sababu tunasoma Acts chapter 10 verse 38 kwamba Yesu anaponya, Roho Mtakatifu yu ndani yake. Huyu si Mungu wa kawaida. Haleluya. Mungu amekuja kwetu wanadamu. So maneno ya huyu mwanamke yalikuwa yanadhihirisha kwamba ana maana kwamba wakati nitakutana na yeye, oh my God, hata nikakusa nguo yake nitapona. Haleluya. So alijua zaidi ya mkuso wa nguo. Haleluya. Alijua zaidi. So maanake huyu mwanamke alijua kanuni ya kwanza, unaweza ukakuza nguvu za Mungu zikafanya kazi. Siku moja tutajifunza kanuni ya mkusano wa nguvu za Mungu. Tutajifunza wakati mwingine. Natamani tujifunze hii Disemba tufanye mambo makubwa. Haleluya. Mkusano. Mkusano. Kukusana kidogo hivi. Haleluya. Wow, maajabu inatendeka. Ui. So licha ya kwamba uko na mtumishi wa Mungu karibu na wewe, haina maana lazima upone. Ama niseme hata kama acha nitumie hivyo, licha ya kwamba uko na mtumishi wa Mungu karibu na wewe, haina maana lazima upone. Haina maana lazima upone. Hata kama uko na mtu, yani haina maana ukiwa na mtumishi wa Mungu karibu na wewe ati lazima upone. Hiyo si guarantee. Si hakikisho. Haleluya. Maana ni wewe unayeainisha upone au usifanye nini? Usipone. Haleluya. Ukiwa na mtumishi wa Mungu karibu, haina, hata kama mnalala kitanda moja, haina maana utapona. Yaani si lazima upone, si ndio? Maana yeye ana nguvu za Mungu. Unaweza ukasema moyoni, wakati unaona mfano, umekuja ukiwa mgonjwa, ulitarajia mtumishi aombee wagonjwa na kuwaita mbele wala kutamka kitu kuhusu wagonjwa, lakini wewe ulisema ukitoka kwa nyumba, nikiingia kwenye ibada leo, nitaweka bidii. Kama ataomba sawa, na kama ataomba mimi langu tu bora nitafanya tu chini mpaka nikuja tu, bora nichukuse tu kidogo. So atafanya bidii. Utaomba ndio kutamka wagonjwa ya, lakini wakati watu wanapitana nitafanya tu bora tu hatujatoka kwa ibada, nitafanya tu bidii mpaka nipitie karibu na yeye. Haleluya. Tukusane tu kidogo, si ndio? Napokea nguvu za Mungu. Haleluya. Ni kanuni ya kutumia nguvu za Mungu katika utendaji. By nguvu za Mungu hazina limitation. Haleluya. Bora unajua kanuni, sitafanya kazi. Haleluya. Sinafanya kazi. So unaweza kuwa na mtumishi wa Mungu na bado usifanye nini? Usipone. Mstari wa 4, rudia kusoma.
Mstari wa 4 unasema, Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe.
So anamaanisha nabii ni mtumishi wa Mungu anayetakiwa kupewa heshima ili nguvu za Mungu ziweze kuleta nini? Kutenda kazi. Narudia. Mstari wa 4 anamaanisha hivi. Anamaanisha nabii ni mtumishi wa Mungu. Nabii ni mtumishi wa Mungu anayetakiwa kupewa heshima, anayetakiwa kupewa heshima ili nguvu za Mungu ziweze kutenda kazi. Ili nguvu za Mungu ziweze kutenda kazi. Nabii ni mtumishi wa Mungu anayetakiwa kupewa heshima ili nguvu za Mungu ziweze kutenda kazi. Ziweze kutenda kazi. Ziweze kutenda kazi. Ziweze kutenda kazi. So maneno yao kuhusu